Fullshangwe TV, habari zaidi.
Lakini mwaka huu hadi mwezi Mei, baada ya serikali kuchukua hatua mbalimbali ikiwepo kuanzisha sheria ya madini, mwezi Mei tayari wachimbaji wakubwa wameuza kilo 21,652.77 za dhahabu zenye thamani ya dola za Marekani milioni 949.8 sawa na fedha za Kitanzania trilioni 2.2 na kutoa mlabaha wa dola za Marekani milioni 56.8 sawa na bilioni 130.64. Geita oye! Geita oye! Haya mambo ndiyo huwa yananifanya mimi nizungumze Tanzania ni tajiri. Bila kubana na kuweka mikakati mizuri ya sheria zetu, hizi fedha tusingezipata wala tusingeziona. Ikiwa mwaka mmoja tu tumepata mabilioni haya, tangu Tanzania iumbwe tumepoteza mabilioni na matrilioni mangapi? Tumepoteza matrilioni mangapi tangu tutawaliwe na Wajerumani, wakaja Waingereza, sheria zetu tukaacha kuzibadilisha. Ikiwa mwaka mmoja tumetengeneza matrilioni 2.2, mbali ya mabilioni yaliyotengenezwa na wachimbaji wadogo wadogo, nchi hii imepoteza matrilioni mangapi? Haya ndiyo maswali tunatakiwa sisi Wanageita, sisi wa Tanzania tuanze kujiuliza. Haya ndiyo maswali ya msingi, na haya ndiyo maswali ya msingi wagombea wenzangu wanatakiwa wajiulize kwamba watakapopewa madaraka watawafanyia nini Watanzania.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.